Mombasa itashindwa, lakini Yesu anaweza. Na Biblia inasema heri ufe na nani? Na Yesu. Kufa kama uko ndani ya Yesu, mpendwa. Na mimi ninaamini wewe utaweza kusimama na kuingia kwenye unatakiwa uende. Kwa hivyo neno la siku ya leo nataka niongee juu ya uumbaji, uumbaji na njia itakayokupeleka kwa Baba kwa ufupi. Na ninataka mchungaji wetu wako pale chini na vifungu ambavyo nimempea aweze kutusomea, na kifungu cha kwanza ni katika kitabu cha Yeremia 6. Wewe Bwana, tengeneza maneno, watu wanataka wasikie hili neno. Sitaki confusion here. Every demonic spirits of confusion here, we bind you out in the name of Jesus Christ. Yes, tunakataa hizo confusions hapa. Tunataka neno la Bwana liflow na kila mtu asikie. Tutaki wakati tunahubiri mashini inafanya hivi, hapana. Basi ni katika kitabu cha Yeremia 6:16 alafu 17:7 na kitabu cha Yohana 14:6. Vifungu hizo tu na mimi nitazungumzia na nitamalizia pale. Kwa hiyo msomaji, karibu tusomee, na tunaamini ya kwamba Mungu anataka kugusa moyo wa mtu mahali hapa. Haleluya.
Kitabu cha kwanza, ongeza sauti hapo vizuri, watu wasikie, hata watu barabarani wasikie. Kitabu cha kwanza ni Yeremia mlango wa 6 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, ukaone, ukaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mukaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini wasema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Kitabu cha pili, hiyo Yeremia 17 mstari wa 7, 17:7 inasema hivi: amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Alafu kitabu cha tatu ni Yohana 14 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Bwana abariki andiko. Nafikiria mnasikia Kiswahili, lakini kwa sababu Roho wa Bwana anataka tufafanue site mtu aelewe, nitafanya hivyo. Ninapozungumzia maisha ya mwanadamu, Biblia katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu aliona ni vyema sana. Si makosa wewe uumbwe. Mungu aliona ni vyema sana akuumbe wewe na uwe jinsi ulivyo, pengine uwe mrefu kama mimi. Mungu aliona ni vyema sana. Pengine uwe mfupi kama wewe jinsi ulivyo. Mungu aliona ni vyema, maana maandiko inasema ya kwamba kwa mfano na sura ya Mungu wewe uliumbwa. Na Biblia inasema Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Sikia, sikia ule ujumbe. Hayo ni katika Mwanzo. Na Biblia inasema ya kwamba mlango wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba na Mungu alivyoona ya kwamba ni vyema hivyo, akamwambia mwanamume ya kwamba si vyema aishi peke yake. That is why wamama mko mshukuru Bwana sana amungekuwako. Lakini Mungu akaona kwamba si vyema mzee kama mimi niishi peke yangu, ningehangaika. Akasema ya kwamba lazima nimtengenezee msaidizi. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akamfanya mwanamume ambaye ni Adam akalala usingizi sana. Wasomaji wa Biblia, nafikiria nikiongea hivyo mnaona penye niko. Biblia inasema ya kwamba mwanamume akalala usingizi sana, na Mungu kwa nguvu zake za mbinguni za Roho Mtakatifu akaingia na kutoa upavu mmoja katika yule mwanamume, akasema nitamtengenezea msaidizi wa kufanana na yeye. Bwana mzee alipoona mwanamke akasema amepata kitu kizuri sana. Na Biblia inasema kwamba Mungu akawabariki na akawaambia kwamba
Amina.
Milele na milele.
Milele na milele. Amina.
Sema milele na milele.
Milele na milele.
Sifa ni zako za milele.
Milele na milele.
Tunakuinua Yesu milele na milele.
Ni hao uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, ndio, tutaonana baadaye, mpendwa, ndio, tutaonana baadaye. Nakam nakam, pendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Hey, nakam nakam, pendwa tabasamu, tutaonana baadaye. Ooh.
Wow. Okay. Natamani kujua what your plot is. Hata landlord upeana notice. Akimaulana, ingilia kati. Peace ni expensive but worth it. Kwa nini uliamua kutangolea? Diet yangu imechange, tabia kulea, usingizi na kutamani, kushoto kulia, unakuja lini? Nitabasamu tena. Unanitenda, aliyekuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma, jioni nikirudi nikupate kwa nyumba. Vijiti zimeshikana ni ngumu kuvunja, but ka una raka nenda kwanza. Niko na ibag sijalala, na usalimie Maulana.
Safiri salama, salimu